Bana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Karibu na tuko tayari kukujuza kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi tuko na exclusive hii bwana, watani wa jadi, tarehe yao ya kukutana hatimaye iko hadharani. Simba na Young Africans wanakwenda kukutana kwenye mchezo wa ufunguzi, na sasa hakuna timu nne kufungua kwa maana ya ngao ya jamii. Sasa rasmi Simba na Yanga ndio ambao watakwenda kukutana katika ufunguzi huo wa ngao ya jamii. Rasmi taarifa bodi ya ligi wameiachia. Niko na hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini nikusii tu ya kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, ikiwa na nguvu kubwa mno na Uno Plus Tanzania Limited. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza magodoro mbalimbali nchini Tanzania. Kwa vizuri Salamba, uzima upo na hulalamiki?
Mimi niko vizuri kabisa, uzima upo, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mm.
Bana, taarifa rasmi nimeiona kwenye bodi ya ligi.
Mm.
Vyanzo vinaeleza ya kwamba kwanza hakuna michezo, hakuna timu nne kwenye ufunguzi, kwa maana kwenye ile inaitwa tunaita nini, ufunguzi wa ligi, lakini wengi wanafahamu kwa jina la ngao ya jamii.
Mm. Ngao. Mm.
Hakuna timu nne, kutakuwa tu na ngumi jiwe, kwa maana mechi moja tu ndio ambayo itakwenda kuamua, na kiuhalisia anatakiwa mshindi wa CRDB pamoja na NBC.
Mm.
Sasa huyu ni mshindi mmoja, Young Africans amebeba huko, amebeba kule. Kanuni zinasema kwamba mshindi wa pili wa ligi ndio atakutana naye. Basi Simba na Yanga hatimaye maandiko yametimia, watakwenda kukutana. Hii kwako imekaaje hii kuiondoa kwenye timu nne na kupelekwa kwenye timu mbili na kupigwa ngumi jiwe?
Nafikiri kwanza huu ndio utaratibu ambao unakubalika na ambao umezoeleka na ambao unasema unakuwa una mantiki kwa maana ya kuweza kuzungumza, kwa sababu unapozungumzia ngao sio tournament.
Yes. Yeah. Okay.
Ngao ni mchezo unaoashiria ufunguzi wa msimu mpya wa ligi, na katika siku za karibuni tumeweza kukopi kutoka kwa wenzetu mataifa yaliyoendelea, ambayo wanakuta Uingereza bingwa wa ligi labda na bingwa FA ndio wanakwenda wanakutana wanacheza, na siku yetu baadaye tukaenda mpaka kunyuma tulikuwa tuna FA kutokana na mambo ya labda ya kiuchumi na nini, baadaye tukaja siku kuanza kwenye FA.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo obviously bingwa wa FA anakutana na bingwa wa ligi. Kitokea bingwa wa ligi ndio amekuwa bingwa wa FA, maana yake bingwa huyo huyo atakwenda kucheza na mshindi wa pili ambaye atakuwa ameweza kupata hiyo nafasi ili waweze kufungua.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pale anakuwa anaingia kama ni bingwa wa FA na anakuwa anaingia na huyu kama ni bingwa wa ligi ambaye amechukua nafasi ya pili ili waweze kucheza na kuweza kupata mshindi mmoja, kwa maana kuashiria ufunguzi wa msimu mpya. Lakini from nowhere tukaona utaratibu ambao ulikuja kuchip in, hatukujua kwa nini waliweza kuamua ukaja wa kuwa na timu nne ambao kimsingi haukuwa sahihi, kwa sababu huu ni mchezo mmoja ambao unakwenda kuanikiza ufunguzi wa ligi. Sasa tena ukianza kuweka tournament ndani ya ligi kidogo ilikuwa inatia ugagaziko, lakini nafikiri wameweza kuona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hakina manufaa makubwa sana na kinapunguza pengine uzito na msimko, basi wakaamua kurudi kwenye utaratibu ambao ndio umezoeleka kutumika duniani kote, ingawaje sio sheria.
Yeah.
Wanaweza kubakia wakasema tuliamua tu, hata kesho wanaweza wakasema pengine tunaweka timu saba, ni wao, kwa sababu hizi kanuni kwenye kila msimu zinakuwa zinabadilika tofauti na sheria.
Yes. Zinabadilika, okay.
Cha msingi tu usije ukahama katika zile sheria 17 za mpira wa miguu.
Wa miguu.
Kwa hiyo kwa mantikio, Yanga ambaye ni bingwa wa FA na bingwa wa ligi anakutana na Simba ambaye ni mshindi wa pili wa ligi ili kuweza kucheza na kumpata mshindi mmoja ambaye atakwenda kuanikiza kwamba msimu umeweza kufunguliwa. Kwa hiyo tumerudi katika utaratibu ambao tulikuwa tumeuzoea, na nafikiri zilianza kama luma, lakini leo hii wenye bodi ya ligi kupitia kaimu katibu mkuu wameweza kuthibitisha leo kwamba mechi hiyo itakwenda kuchezwa tarehe 16, wakati mwanzo ilikuwa tarehe 16 ndio tunakwenda kuanza ligi, lakini maana yake saizi wameamua kupeleka tarehe 16.
Yes. Yeah. Ndio tunaenda kuanza ligi. Okay.
Kwa hiyo hopeful ligi watakwenda kutoa taratiba kama itaanza tarehe ngapi kutokea pale, na tarehe 16 maana yake itakuwa ni siku ya Jumanne kama sikosei.
Okay.
Kwa mechi hii itapigwa Jumanne, muda hawajaseti bado, wanaendelea kufikiria, lakini kimsingi mechi imeweza kutangazwa ni tarehe 16 na ni rasmi Simba na Yanga watakwenda kukutana katika huo mchezo ili kuweza kupata bingwa au kombe la kwanza kuashiria Ufunguzi wa ligi ya msimu wa mwaka 2025 2026.
Yeah.
Lakini pia Simba washatangaza kwamba siku yao ya Simba Day ni tarehe 10. Kwa hiyo watakuwa wana siku 6 pale au siku 5 kabla ya kukutana na Yanga.
Okay. Yes.
Na Yanga nao nimesikia leo wanakwenda kutangaza. Leo hii wanakwenda kutangaza msimu, yani siku ya mwananchi au wiki ya mwananchi watakwenda kuifanya siku gani. Kwa hiyo tutakuwa kuweza kuona nini ambacho kitakwenda kutokea.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo taarifa zimebadilika kwelikweli. Tarehe 16 ya mwezi wa 9 ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya NBC ilitarajiwa kuanza kutimua vumbi kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini ghafla ikaota mbawa na sasa tarehe 16 itapigwa ngao ya jamii kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans. Itakuwa ni Benjamin Mkapa pasio na shida wala shaka yoyote. Hivyo tusubiri kuona ufunguzi huo wa ligi. Young Africans, je, ataendeleza ubabe ama Simba atakubali kupigwa mara 6 mfululizo? Ni swala la muda tu, na muda ndio ambao utakuja kuwa na majibu kadha wa kadha. Salama na haiwezekani ligi kuanza tarehe hiyo 16, yani kabaki hapo hapo na ngao ya jamii ikachezwa tarehe 16, ni vitu ambavyo haviwezekani. Tupe somo hapo kama si darasa kidogo.
Sasa unapozungumzia ngao ya jamii ni ufunguzi. Sasa huwezi ukawa unatoa kiashiria cha kufungua alafu ukaendelea na mechi nyingine.
Yeah. Okay.
Ni kwa mfano hata watu kama kuna kombe la dunia, unakuta pengine labda kombe la AFCON, siku ya ufunguzi inakuwa ni mechi moja ambaye inakwenda kuashiria.
Yeah. Moja.
Sasa ukisema leo ligi ifunguliwe tarehe 16, huku kuna ngao, huku kile ambacho kimekuwa hakipo. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi inakuwa inapewa heshima yake, inakuwa ni mechi, na hii haihesabiki katika point.
Okay.
Sio kwa sababu pengine Yanga amepoteza, Simba akapoteza, wakasema Simba na alama 3. Ile ni ishara ya kwenda kukata utepe. Kwa hiyo na ukiangalia Simba na Yanga ni mechi kubwa ambayo inachukua hisia za Watanzania wengi kama sio Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo unatamani mchezo uweze kupatia thamani, na moja ya kupatia thamani ni vitu vya msingi, ni kuangalia muda utakaouweka wa mchezo, lakini pia kuhakikisha kwamba siku hiyo panakuwa hakuna tukio lingine ambalo likaenda likadistort ule utamu au image ya huo mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ni mchezo maalum kwa siku maalum kwa wakati maalum, ili kutoa watu waweze kupata brand, waweze kupata ladha ya NBC Premier League.
Mchezo.
Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo wanaweza kaamua baada ya Jumanne pengine ligi ikaanza Jumatano, ambako Simba na Yanga waanza wasianze, au ikawa Alhamisi au ikawa Ijumaa.
Wakapumzika. Okay.
Kwa hiyo sasa ni wao ambapo wanaweza kwenda kuiweka, lakini kutoa siku ya Jumanne kuweza kufanya ufunguzi wa ligi yetu ya msimu wa 25 26.
Ndio. Bana, tunashukuru kwa hiko ambacho umejaribu kutuelezea kwa undani zaidi, kutufungua namna ambavyo mambo yalivyo. Lakini tunataka tufahamu sasa mchezo wenyewe kwa namna moja ama nyingine utakuwa ni mchezo wa aina gani ukitazama vikosi vya timu zote mbili. Simba walikuwa na project yao ya vijana, lakini msimu huu tunaona kwenye dirisha kubwa wameingiza hasa wachezaji ambao wana ukomavu ili kwa ajili ya kwenda kuwapa matokeo na kuwapa pia mataji kwa muda mfupi. Ile project ya vijana nahisi kama vile inakwenda kupotea mdogo mdogo, lakini ukitazama Young Africans wao wameendeleza pale pale walikoishia. Wametoa wachezaji kidogo, wameingiza wachezaji wengi kwa lengo la kuboresha kikosi chao na sio kukijenga. Kwa minajili ya timu hizi mbili, namna ambavyo zimefanya usajili huu, unafikiri tutakwenda kuishuhudia ngao ya jamii ya aina gani, Salamba?
Nafikiri ni ngao ya tofauti. Kwa nini ngao ya tofauti?
Okay.
Kwa sababu Simba na Yanga ni timu ambazo zina msisimko wa kipekee, na huo msisimko unatokana na mapenzi na imani na hisia kubwa ambazo mashabiki wake wako nazo.
Yeah.
Yaani afungwe Simba mara 5, afungwe Yanga mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 7, bado haitoshi wana Yanga kuamini kwamba timu yao ni bora, the same na Simba kuamini timu yao ni bora. Kwa hiyo Simba katika misimu hii yote kila wanapokutana na Yanga wanaamini ndio mchezo wa kwenda kuvunja uteja.
Yeah. Yes.
Yaani kwenye kila mchezo unaokutana na Yanga ni mchezo wa kwenda kuvunja uteja. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa kama ni surprise package kwamba no, imefika hatua, ilikuwa ya kwanza, ikafika ya pili, ikafika ya tatu, imefika ya nne, imefika ya tano.
Yeah.
Kwa hiyo wanaamini kwamba no, imefika hatua sasa lazima iweze kustop. Kwa hiyo nguvu ambayo watakuja nayo Simba ni nguvu kubwa ya kwenda kuzima kile ambacho kimewafanya washindwe kuwa katika ubora katika mechi 5 mfululizo.
Yes.
Huku Yanga wakiingia wakiamini kwamba they deserve to win, they must win game, kwa sababu katika siku za karibuni wamekuwa wakipata matokeo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na ugumu wa aina yake, ingawaje changamoto nyingine ninayoiona ni kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba pengine inawezekana wakawa hawakupata nafasi ya kuweza kucheza huu mchezo.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia tumezoea kuona baadhi ya watu, Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alikuwa amecheza mechi nyingi za Simba na Yanga, katika mchezo huu anakwenda kukosekana.
Ndio.
Lakini pia eneo la katikati palikuwa pana Che Malone ambaye alikuwa na mechi kadhaa ameweza kucheza na yeye pia anakwenda kukosekana.
Anakosekana, yes.
Unakwenda Fabrice Ngoma katikati amecheza mechi nyingi za Simba na Yanga, unakwenda unamkosa.
Unamkosa.
Kwa hiyo nafikiri hawa ni miongoni mwa watu watatu ambao watakwenda kukosekana, ambao maeneo yao yatakwenda kupata replacement na watu wengine ambao hawakuwahi kucheza huo mchezo wa Simba na Yanga.
Okay.
Kwenye eneo la ushambuliaji nimesikia Ateba anaweza kaondoka, maana naye unamuongeza anakuwa mchezaji wa nne katika hiyo listi ambayo tunasema kwamba watu wanakwenda kuondoka.
Na Yanga.
Kwa hiyo nagundua kwamba katika listi hii ya hao watu wanne, maanake lazima waende kufanyia replacement.
Ndio.
Kwa hiyo unabakia na watu sita. Na je, hao wengine watakuwa na ubora wa aina gani? Kwanza kujikuta katika mechi Simba na Yanga inakuja, sehemu ya kikosi cha Simba asilimia 70 mpaka 60 kikawa cha wachezaji wapya, maana yake ukienda kushuhudia mechi kwa mara ya kwanza, tofauti na wenzao ambao kimsingi kundi lao kubwa, yaani ukitoa saizi mchezaji ambaye pengine alikuwa anaanza kwenye Yanga na leo hii hayupo, utamzungumza pengine Aziz Ki ndio ambaye alikuwa ni prominent figure ambaye atakwenda kukosekana kwenye kikosi cha Yanga, pengine na Aucho au ndio atakwenda kukosekana.
Yes. Stefan Kiaziz. Yeah.
Ingawa pia ukiangalia watu ambao kuna wakati mwingine pia walikuwa wanaweza wasipatikane na bado timu ikafanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wanaingia kwenda kutengeneza mwendelezo wa ubora ambao walikuwa nao.
Ikakupa matokeo, yeah.
Simba anaingia kwenda kujaribu kucounterpart kile ambacho kimekuwa kikiwaathiri, na Fadlu anakwenda kujiuza kwa sababu hajapata nafasi ya kupata ushindi dhidi ya Yanga.
Yeah. Okay. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea pia kupatia taarifa njema kutokea kwetu, lakini pia tunakuambia tu ya kwamba endelea kuwa karibu na sisi kwa sababu taarifa nzuri bora na za kisasa utaendelea pia kuzipata kupitia platform zetu mbalimbali. Lakini tunaendelea tu kukuambia kwamba bado wakati ligi ya Tanzania yenyewe inatarajia kuanza ama kufunguliwa tarehe 16 mwezi wa 9, ziko ligi mbalimbali pia zimeshaanza kufunguliwa na Jamvika na Salamba mikeka inaendelea. Lengo ni nini? Kila mtu lazima anufaike, afaidike na enjoy kweli kweli maokoto kutokea kwenye ufalme huu wa maokoto. Salamba, kwa dakika chache sana tuendelee pia kuizungumzia Jamvika na Salamba ni kwa namna gani watu wanaendelea kuenjoy.
Nafikiri imethibitika kwamba hatuna mpinzani na tumekuwa ni watu ambao tunawatafutia watu kilichokuwa bora zaidi, na sio tu kuwapatia odds, lakini pia tunawapatia machaguo, sababu unaweza ukawa unapewa odds lakini usipewe uwanja au ukapewa haki ya kuweza kuchagua.
Yes. Okay.
Sisi tunachokifanya tunakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kufanya uweze kuchagua tokea pale ambako sisi tumeweza kuishia.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwaandalia odds nzuri, namba ambayo inakuwa inaridhisha. Tunafahamu watu wengi wa kubeti, watu wengi wa kubashiri, pesa yao wengi tunaofahamu ni shilingi 1000 mpaka 2500.
Yeah.
Ndio kiwango ambacho anakuwa anakitumia. Mikeka mingi unakuta ni ya jelo, unakuta ni ya buku. Ameweka hela nyingi, anaweka shilingi 2000, lakini malengo yake basi walau apate odds kuanzia 10 ili impelekee kupata 20,000, 30 na kuendelea. Kwa hiyo tumeweza kuona nini ambacho anakihitaji, ndio maana tukaja na aina au na namna ambayo inaweza ikawa accommodate wote, na suni tutakwenda kuwatengenezea kifurushi cha shilingi 500 ambacho kitakwenda kwa contain watu wengi ambao wanabeti. Lakini kubwa zaidi, kabla ya kwenda kuwaletea kifurushi cha shilingi 500, tunakwenda kumkaribisha mgeni mpya.
Yeah.
Kuna usajili mkubwa, kuna timu kubwa ambayo imeamua kuja kuungana na Jamvika na Salamba ili kuja kutengeneza ufalme plus wa maokoto.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo utakuwa ni ufalme plus wa maokoto kwa sababu kuna timu kubwa inaamua kuja kuongeza nguvu.
Kabisa. Plus wa maokoto. Ndio.
Sasa je, ni timu gani hiyo ambayo inakuja?
Yes. Ni jambo la kusubiri.
Mmekuwa mkizoea kusikia wakina Soa wanakwenda Simba, si wakina nani Musa Balakonte wanakwenda Yanga, lakini kuna timu kubwa yenyewe imekuja mazima mazima kuja kuungana na Jamvika na Salamba. Sasa cha kufanya, endelea kutufuatilia kwa sababu wale watu wa kwanza ambao watafaidika kucheza na hiyo timu, kucheza kupitia hiyo timu ya Jamvika na Salamba, watakwenda kupata bonus ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Okay, yeah. Haijawahi kutokea kabisa kabisa.
Kwa hiyo wewe endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel, kutufuatilia kwenye Salamba TV, kwenye Salamba Production, kwenye Dominic Salamba, kwenye Kings Media na maeneo mengine mengi, ili ujue hiyo timu inakwenda kusajiliwa lini na inakwenda kuanza kazi lini.
Yes.
Lakini kwa wale ambao wamekuwa ni wateja kila siku ambao wameendelea kufurahia, very simple, ni kuamua tu, unachukua simu yako unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha unaweka namba ya kampuni 610 251 28.
50 nyota 50 reli. Ndio.
Kwa siku unaweka shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000.
1000, 5000, 15,000. Yes.
Lakini wale wa VIP ni 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba ya siri ya mtandao wako wowote wa simu ambayo Inapatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV kwamba tayari umejiunga kifurushi chako na unaweza kuanza kutumikia kwa uhalali kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka 7:30 mchana. Ikifika saa 8 kamili haujapokea jamvi lako, piga namba za huduma kwa wateja ili uweze kuhudumiwa na kupata huduma yako, kwa sababu wewe ni mfalme na wafalme wapo kwa Jamvika na Salamba.
Yeah. Bana, taarifa nzuri kweli kweli hiyo kutoka kwake Chief. Umepata kuisikiliza vizuri. Sasa sisi bwana wanafamilia tunamsubiri mgeni, na wewe acha nikusii ungana na sisi kumsubiri mgeni, na ndio maana tunasema mgeni karibu ili mwenyeji apone. Tuko tayari kukupokea na tuna taarifa zako kwamba wewe ni mgeni mkubwa kweli kweli na ni mgeni wa maana kwenye maisha yetu. Hivyo kila mtu yuko tayari kwa ajili yako, na wewe kama uko tayari kwa ajili yake, basi endelea kuwa nasi kwa sababu soon as possible mgeni tunamkaribisha ndani ya viunga hivi. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.